Keti wale wako na viti. Naona nitarudi hapa tena na tena ili tucheze wimbo. Hiyo wimbo nasikia ikiwa tamu sana. Mheshimiwa John Paul, mbunge wetu wa Igembe South, pamoja na Mheshimiwa Rindikiri, mbunge wa Buuri constituency, pamoja na Mheshimiwa Muthoni, nominated member of parliament, DCC wetu akiongoza kikosi ya usalama wa hapa Igembe South, pamoja na walimu wote wale wamefika wakiongozwa na principal wetu, the board of management ya hii shule wakiongozwa na chairman ambaye tuko na yeye hapa siku ya leo, na wale wote wazazi ambao wamefika, na vile vile wakazi wa eneo hili pamoja na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Mugeni, mugeni kairi. Asante sana. Ni mubui, ni mubui. Asante sana. Ngile mbui buru buru buru. Asante sana. Vijana mpo? Vijana wa shule mpo? Vijana ria, vijana te, vijana ziza, vijana mwecheche, vijana mwecheche, vijana mweyeye. Asante sana. Niseme niko na shukrani mingi sana kwa kuweza kufika kwa mwaliko wa mbunge wetu Mheshimiwa John Paul, na nimefika kwa ile kazi ambayo mzuri inafanyika hapa Igembe South, na vile vile nimefika kwa ile performance iko sawa, an excellent performance by this secondary school. Mimi nataka niwapongeze zaidi. On behalf of the government of Kenya, I want to congratulate the management of the school, the board of management, the teachers who are doing a very incredible job, and also I congratulate the students who performed extremely well in a day secondary school. Mimi natoa pongezi mingi sana kwa niaba ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ndiyo maana serikali ya William Ruto imeweka pesa mingi katika bajeti ya mwaka huu ya kuhakikisha kwamba watoto wa Kenya wanasoma sawasawa. 784 billion Kenya shilling ambao imewekwa katika Ministry of Education ili watoto wote wa taifa letu la Kenya wawe na pesa ya kusoma na kuhakikisha kwamba the capitation ya watoto inafika kabla shule ifunguliwe. I know na principal anaweza thibitisha ati ya kwamba muhula huu capitation ilifika kwa schools account in the entire Republic of Kenya before the schools were open. Kwa hivyo hiyo ni bidii, ni kujituma kwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo jameni, na sio maneno ya masomo peke yake ambayo kiongozi wetu wa taifa anatia bidii, anatia bidii for the infrastructure, kukarabati mabarabara yetu, anatia bidii kuhakikisha kwamba mambo ya majani chai inaendelea vizuri, mambo ya kahawa inaendelea vizuri, mambo ya maziwa inaendelea vizuri. Vile vile anajenga markets katika market zetu tofauti, anajenga affordable housing ambapo watoto wetu wanaenda kufanya kazi pale. Hiyo yote ni bidii, ni kuwajibika kwa serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi niwashukuru jameni kwa ile wito vile vile mumeamua ya kwamba mtaendelea kushikilia rais wetu na serikali yake Mumeamua ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ni two term, si ndio hiyo? Ni two term. Kwa hivyo mimi niseme, nataka kuwa mfupi wa maneno. Wale ambao wako na fitina, wale ambao wako na cheche ya maneno, tunasema washindwe katika jina la Yesu. Tunasema washindwe katika jina la Yesu. Na vile vile tunasema tunajua watu wa fitina wamekaa na tumewazoea, na tumewazoea, na tunajua wanja hawana ajenda, hawana mpango, hawajui maneno ya barabara, hawajui maneno ya stima, hawajui maneno ya maji, hawajui maneno ya affordable housing, hawajui maneno ya bima la afya SHA. Hakuna kitu yoyote wako nayo. Kazi yao ni kelele, kazi yao ni kupigana hapo wakisema sijui mlima this, mlima that. Tunawaambia jameni, sisi watu ya Mount Kenya East, sisi watu ya Mount Kenya East tumeamua ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, ili ambao mnaweza fanya kona ile ingine, sisi hatutaki kujua. Mnaweza fanya mambo yoyote ile. Sisi Mlima Kenya Mashariki tumeamua, tuko tayari, tunaongojea 2027 ifike, tuende kwa debe, tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa William Ruto na kijana wetu Profesa Kithure Kindiki wako pale kwa debe, na kura zetu zote tutaweka pale kwa debe, aendelee kuwa rais wetu. Tuendelee na mlauzi, endelee jameni, tuendelee na mlauzi, endelee. Kwa hivyo wale wanaweka fitina wakiongozwa na mtu anaitwa Gachagua, tunamwambia Gachagua, unaweza fanya yote hilo nataka, lakini hii mlima iko na mlima West na iko na mlima East. Sisi wa mlima East tuko tayari, tuko macho, tuko ngangari, tunangojea 2027 ifike, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki ndiye wataendelea kuwa marais na naibu wa rais wa taifa letu la Kenya, juu tunajua wanafanya kazi ambayo ni kazi sawasawa, wanafanyia wananchi wa Kenya kona yote, kutoka Kiunga huko Lamu kwenda Shapito Mandera, kutoka huko Siaya Homa Bay kwenda mpaka kona ya Namanga. Rais na serikali yake ameweka mikakati sawasawa ya kudhibiti uchumi wetu wa Kenya, ya kudhibiti maendeleo ya Kenya, mambo ya masomo, mambo ya maji na mambo ile ingine. Si ndio jamani? Na vile tunaambia huyu Gachagua, serikali haiwezi kuwa mbaya ati wakati sasa sisi watu ya Mount Kenya East tuko na kijana wetu akiwa naibu wa rais pale kwa serikali. Tumengojea zaidi ya miaka 63 ili tutunukiwe heshima ya kuwa na mmoja wetu ambaye ako na cheo kubwa ya naibu wa rais katika serikali ya Kenya. Na sisi tulipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Kulikuwa na General Mwariama, kulikuwa na General Baimungi Marete, kulikuwa na General Ruku, kulikuwa na General Kubukubu, kulikuwa na General Kibote, kulikuwa na General Ndaya, kulikuwa na General Kimere, na majenerali wale wote walikuwa katika kona hii yetu ya Mount Kenya East wakipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Lakini wakati walipata uongozi wao, wakaenda kugawa mashamba kule Lamu, kule Rift Valley. Hakuna mtu yoyote wa kona hii ya Mlima Kenya Mashariki ambaye alipewa hiyo mashamba, hakuna. Wakaanza kutuonea from 1963, wametuonea mpaka wa leo, na ndiyo maana hata saa hii zile barabara zimejengwa katika hii mlima, 77.7% ya mabarabara imejengwa kona ile ingine ya Mlima West. 22.3% ndiyo imejengwa kona hii ya Mlima East. Kwani sisi ni watoto ya Mau Mau? Hatutaki kujengwa barabara. Sasa wakati Mheshimiwa William Ruto Amesema anajenga barabara ya kutoka Makutano kwenda Mwea, kuja Embu, kupanda Runyenjes, kwenda Chuka, kwenda mpaka Bombo, kufika Meru, kwenda mpaka mahali inaitwa Isiolo, ikuwe dual carriage. Ati ndio ni wakati tunaambiwa one term, ati serikali ni mbaya, one term, ati Kasongo, ati Soprano. Tunawaambia pukuruja karabache, mshindwe, shetani pepo mbaya. Ama namna gani jameni? Waende wasiende? Waende wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Gachagua home, Gachagua home, Gachagua home, Matiang'i home, Matiang'i home, Wamarwa home, Wamarwa home, Martha Karua home, Martha Karua home, Kalonzo Musyoka home, Kalonzo Musyoka home, wote home. Ndio jameni? Na wasitutishe na mambo ya Ol Kalou. Wasije wakaanza kututisha na mambo ya Ol Kalou. Hiyo mambo ya Ol Kalou ni ya Ol Kalou, mfanye vile mnataka. Sisi watu ya Mlima East, sisi watu ya Mount Kenya East, hatutaki kujua maneno ya Ol Kalou. Mfanye vile mtafanya. Sisi yetu ni kusimama kidete na rais wetu William Ruto na kusimama kidete na Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuendelee namna hiyo jameni. Wale wanasema nione tuendelee, nione mikono, nione na mikono, nione mikono, nione mikono, nione mikono. Pande hii nione, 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 nione. Rais William Ruto ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term. Two term, two term, two term, two term, two term. Sasa mimi najua ya kwamba walimu wamefanya kazi mzuri, walimu wamejitahidi, wametufanyia kazi sawasawa. Mimi niko na zawadi ya walimu ya kuweka katika ile kikapu ili waweze kwenda Zanzibar kujivinjari. Niko na shilingi nusu milioni ya walimu. Na hiyo nusu milioni nimetumwa na Profesa Kithure Kindiki. Na mimi yangu niko na shilingi 200,000 ya watoto hawa wa kule Mkate.